Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Moja kati ya mtandao ambao unamiliki wasanii wakubwa sana duniani wakiwepo wakina Jay-Z, wakina Kanye West na wengine wengi sana ambao washaikuwa proudly na mtandao huo. Kwa nchi za wenzetu kama Marekani hawaoni shida sana kujitangaza ama kuwa proudly na mtandao huo wa kishetani, ama wengi wanaita Illuminati. Lakini kwa nchi zetu za Afrika ama nchi yetu ya Tanzania imekuwa ni vigumu sana mtu kuwa proudly na kujitangaza sana kama yeye ni Freemason, kutokana na imani zetu na imani ambazo tumeweza kuachiwa bibi zetu na mababu zetu ambao walitangulia kipindi hicho. Tumeachiwa imani za kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu ama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kati ya vitu vizuri ambavyo tumeweza kuachiwa ama urithi mzuri ambao wameweza kutuachia wazee wetu ni kuhusiana na imani. Imani tumeweza kupandikizwa ama kuachiwa imani kuhusiana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini hivi juzi kati kumekuwa kuna rumors ama utata mkubwa sana kumhusu mmoja kati ya wasanii ambaye ashawahi kuwa Yamoto Band. Jamaa huyu anafahamika kwa jina la Beka, ambao ilikuwa kuna picha zinasambaa kuhusiana na yeye kuungwa Freemason. Just imagine. Ni kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu, ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Lakini moja kwa moja leo tunakuletea story kuhusiana na hilo, kuhusiana na mtu mzima Beka. Utata mkubwa umeibuka juu ya picha hizo zilizoweza kusambaa weekend iliyopita zikimuonyesha msanii wa Bongo Flava Bakari Katuti ama Beka Flavour akiungwa kwenye jamii ya siri inayohusishwa na imani za kishetani na utajiri wa ghafla, yani Freemason. Katika picha hizo Beka ambaye ni zao la Yamoto Band ameonekana akisainishwa makaratasi na mwanaume aliyevaa mavazi yenye alama za Freemason. Baada ya kusaini makaratasi hayo yaliyoaminika ni mkataba kati yake na jamaa hao, imeonekana akipongezwa na mtu huyo, huku pembeni kukiwa na mwanamke ambaye naye amevaa mavazi ya Freemason. Hata hivyo, kumekuwa kuna maoni mbalimbali juu ya picha hizo, huku wengine wakidai kwamba jamaa amejiunga na Freemason, huku wengine wakidai huenda ni kiki, anataka kutoa wimbo mpya, na hivyo ni sehemu ya kutafuta attention ya watu wanaoamini kwenye mambo hayo, kwa sababu wasanii wengi wa Bongo Flava ama wasanii wengi wa filamu, bila kusahau sanaa kiujumla, wamekuwa wakiamini sana issue za kiki. Wakitaka kufanya kazi ama kutoa kazi, wanatoa kiki kwanza, zeni kazi inafuata. Tukiangalia katika kazi nyingi zilizoweza kupita, tumeona kiki zeni inakuja na kazi. Kwa hiyo watu wengi waliamini kama maybe inaweza ikawa ni kiki ili iweze kumboost katika kazi anayotarajiwa kuitoa. Kwa mahojiano maalum na gazeti la Ijumaa, Beka alidai kwamba picha hizo ni za kutengeneza, kwamba wanaofanya hivyo ni watu wa mitandao. Huyo sio mimi, hizo picha hata mimi nimetumiwa ni za kuzitengeneza, sio mimi nimehusika katika tukio hilo. Kwanza sitaki kuizungumzia sana hii issue. Kwanza kadri ninavyozidi kuizungumzia ndivyo inavyozidi kukua na kukua kubwa zaidi. Kwa sasa nipo Mikumi Morogoro, natoka kwenye show naelekea Dar es Salaam. Tuache hiyo issue, tuzungumzie mambo mengine. Hata hivyo, alipoweza kuulizwa kama picha hizo ni za kuzitengeneza, atachukua hatua gani, Beka alifunguka, siwezi kuchukua hatua yoyote, maana watu wangapi wanazushiwa mambo kibao. Wapo mpaka walioweza kuzushiwa vifo ama kufariki na wakaenda kulalamika katika vyombo husika, lakini hakuna kilichoendelea ama hatua yoyote kali iliyoweza kuchukuliwa. Beka anaungana na wasanii wengine wengi wa Bongo ambao wamekuwa wakihusishwa na jamii hiyo kwa madai kuwa wanajiunga nayo ili kutoboa kimuziki na kufanya vizuri kimataifa, kisha kujiingizia utajiri mkubwa kama ambavyo tunaweza kuona kina Jay-Z wa huko nchini Marekani. Kwa hiyo imekuwa ni kasumba kubwa sana kwa Tanzania ama kwa watu wengi, wasanii wakubwa kuhusishwa na ishu hizi za kifreemason, hasa pale picha zinapokuwa zimeenea, watu wengi wana pay attention wakiamini kwamba maybe kuna ukweli juu ya hilo. Ni hayo tu ambayo nimeweza kukuletea leo moja kwa moja kuhusiana na mtu mzima Beka kuwa matatani katika ishu nzima ya kuweza kuungwa Freemason, ama wanajiita wajenzi huru ama Illuminati ama mashetani, wana majina kemkem, majina mabaya. Endelea kufuatilia moja kwa moja katika chaneli yetu nzuri ya Zaleo TV kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali.